Ni nani kwako?
Huyu naweza sema ni ex.
Unaweza sema ni ex.
Eh.
One is a caring father.
Unajua kunasemekana baba si mzazi, baba ni mwenye analea.
Uh-huh. Baba ni
Sababu maalum ya kukutafuta wewe bro ni kumaanisha kuwa unipatanishe na huyu mwanamke wangu.
Kaa tu ready akikolo unakata.
Ulifanya nikafungiwa nyumba,
Yeah.
manguo zilikuwa kwa ndani. Sasa hapo si ndio nilienda kutafuta kazi, nikapewa na kafresh ya nyumba. Ulifanya hata mimi nikuwe bochi.
Mimi nimekiri makosa yangu, ningependa unisamehe basi turudi kama wapenzi wa zamani.
Hello guys. I think now we can start live. Yeah. This Victor, hapa tuko live, eh? Live yetu is a kind of a patanisho live. Kwa sababu nani alikuwa ameomba sana, Vivian alikuwa ameomba sana patanisho live, and now we are with Victor, we are with Jen and the other 8 people watching na hawaongei. Alafu Jenny amesema msalimie Bella sana, mwambie nampenda sana. Thank you Vivian, Bella atasalimika. 9 people watching. Masi Ayeya, hi Gito Ayesa, hi Gito. I'm fine. Kito niko fiti fiti. Is our show now, it's patanisho show of which jamaa atatuelezea story kidogo na tumuitie madamu wake. Madamu wake nishamwambia she's on the way coming, na jamaa ametuelezea mambo mengi sana. Akaniambia how they started, venye tu mambo yalikuwa before. And now we are here. Najaribu kuwapatanisha, yani this boy na ule demu wako kwa thumbnail. I think mmeangalia pale kwa thumbnail, but there's an issue between them. Kuna kaishu kapo katikati kenye huyu jamaa hakupenda kafanyike, na pia huyo demu anakam maybe hakutaka kafanyike. Victor Kiplangat, mi na enjoy show, good job. Azimu anasema good evening Mr. Kito, I'm fine. Victor Orie, Pape Somlamo Mbela. Mohamed Abdenir amesema Kito, shida iko wapi? Mimi ni mgeni hapa. Bro, shida iko hapa hivi. Wewe ni mgeni Mohamed. Najaribu kupatanisha wapenzi wawili wako hapa. Na before that bro, kuna mambo ulikuwa umenielezea. I think you can start before nikuitie demu yako.
Yeah, lazima nikwambie bro.
Yeah, nielezee what is it? Elezea kamera, hata usiwezi niambia mimi. Elezea kamera before mimi nikuitie mtu wako.
Oh. Sasa bro.
Kwanza unaitwa nani, kutoka wapi?
Yeah, good. Cha kwanza kabisa mimi naitwa Hamo.
Hamo.
Mimi naitwa Hamo by the way.
Hamo kutoka wapi?
Mimi natoka Tanzania ila mimi nilikuwa Kenya.
Ulikuwa Kenya?
Yeah, nilikuwa Kenya last year. Kwa shughuli shughuli zangu za kazi na hapa na hapa.
Endelea kuongea, ongea kabisa. Nikiconfirm kama madamu wako amefika.
Yeah. Nilikuwa na shughuli zangu za hapa na pale, kustruggle, kuhustle kwa kutafuta hali ya maisha, yani kama itaendaje.
Kama maisha itaenda aje?
Yeah, sasa hali ya kuzunguka zunguka makazi, mambo na nini nini, nikakutana na mrembo mmoja ambaye anaitwa Celine.
Celine, Celine, Celine namjua.
Unamjua?
Niambia namjua. Celine, I know her very well. Eh?
Yeah. Sasa huyo mrembo tuliweza kukutana Tao, Nairobi town.
Mlipatana Nairobi town.
Yeah.
Akifanya nini?
Huyo msichana I think alikuwa ako hali ya pirika pirika ya kuenda kwa nyumba, alikuwa ametoka job. Na mimi nilikuwa nimetoka job naenda home.
Mkapatana kwa barabara.
Tukapatana kwa barabara. Sasa mazungumzo basi kama
Basi mazungumzo yakajipa.
Mazungumzo yakajipa basi kama mwanaume na mwanamke. Unaona, sasa tukaongea, tukashikana midomo vizuri. Tukaamua basi acha tuoane ili tuweze kuona hali ya maisha venye itatupeleka kwa nyumba, kwa sababu watu wawili basi ni kusaidiana nyumbani.
Kusaidiana.
Unaona? Sasa tukoana, tukaenda hivyo, maisha yakatupeleka, tukapata mtoto. Mtoto sasa tulimpata mtoto wa kike, Mtoto msichana.
Mtoto msichana.
Unaona? Sasa ikatupeleka hivyo. Sasa mtoto alipozaliwa tukaongea vizuri na mamake, nilikuwa na
Of which ni Celine sasa. Mamake sasa mkaongea na mama ya mtoto ni Celine.
Celine sasa. Tukaongea na yeye vizuri, hali ya kutafuta maisha, hali ya kutafuta risk yani.
Risk, eh.
Unaona? Sasa wakati mtoto alikuwa ako na miezi 3, Nikamwambia mke wangu mimi Celine. Celine, mimi si unipatie ruhusa basi nifike home Tanzania kwa sababu mimi si Mkenya bro, mimi ni Mtanzania bro. Yeah, mimi ni Mtanzania by the way. Tukazungumza vizuri na mke wangu Celine, nikaelekea job Tanzania kwetu sasa. Unaona? Sasa nikaenda Tanzania, nikaenda kutafuta kazi.
Kutafuta vibarua.
Yeah, nikatafuta vibarua bro. Nikapata, nikachapa kazi, nikachapa kazi, nikachapa kazi, nikachapa kazi. Mpaka nikamaliza mwaka mmoja. Unaona, sasa ulipomaliza mwaka mmoja ndo nikakwambia sasa, nikakupigia simu nikakwambia kuwa nakuja nije ni request mke wangu kwa sababu nasikia tetesi fulani huko ya kuwa.
Lakini ukienda mlikuwa wakati ulinipigia simu it was juzi, mlikuwa mmekosana, hataki story zako, si ndio?
Kiukweli alikuwa ako na dukuduku kwa sababu nilikuwa mimi naondoka na yeye hataki.
Roho yake ikasikia uchungu.
Roho yake ikasikia uchungu, ila ilinibidi niende kwa sababu yote bro, si unajua ni kutafuta life. Yeah. So sasa wakati niliofika sasa, nikakupigia simu wewe ndugu yangu Kito. Nikakwambia kuja, nikakwambia kuwa na come, mimi ni mgeni wako lakini niko na shida kiasi.
Unataka unisaidie, hivyo ndio uliniambia.
Yeah, nataka unisaidie. Juu mimi kuna
msichana, ulikuwa uliniambia msichana nimewahi kuona na yeye. Nikakwambia yeye ndio umewahi niona na yeye, si shida, ukaniambia mlifanya aje? Mlikosana na yeye. Ndio nikakuuliza ni ukweli wewe ndio baba huyo mtoto? Akaniambia wewe ndio babake mtoto.
Kabisa.
Mimi nikasema asante, sitakataa. As long as watu wangu wame request patanisho, mimi nitakwambia je, nitawaita alafu Niwapatanishe.
tuongee.
Si ni ukweli?
Yeah, yes. Yeah, good. Unaona sasa ile hali ya kumpigia bro kumwambia kuwa kuna kitu nataka unisaidie, nakuja. Akaniambia basi vizuri, kwanza huyo msichana mwenye umeongea kumhusu, basi mimi namfahamu mimi.
Hivyo ndo nilikuelezea.
So come, hakuna kitu yenye itakosekana juu sote ni wanadamu. Nikamwambia vizuri sana bro. So mpaka sasa hivi venye unaniona mtazamaji, basi niko hapa
kwa ajili ya kupatanishwa na mke wako.
Niko hapa kwa ajili ya kupatanishwa na mpenzi wangu ambaye ni Celine. Sio kwa ubaya.
Celine, My people. Sasa wacha nianze kusoma comments before niwaletee Celine. Wacha nawaletea Celine on set saa hizi. Celine anaingia. I think my director, you are controlling very well. Behind the camera niko na msichana anajiita nani? Anajiita Emma. Emma, she's my director. Mwenye nimekuwa nikifanya naye kazi for the last 2 to 3 weeks, nimekuwa nikifanya na Emma. Ndaanza kusoma comments, after nimemaliza kusoma comments ndawaletea msichana anajiita Celine. Waongeleshane na huyu jamaa wenyewe tuone watafikishana wapi. 'Cause Celine is the case of this one. Director usijali, naona tuko sawa, naona huku tuko sawa, naona huku, naona huku. Aya, endelea kaka nakupata. Huyo ni Victor. Vivian Karakacha akasema karibu semeni ni Steve K. Karibu semeni Steve K. Huyu ni Mtanzania, sio Steve K. Mohamed akasema chenye naweza sema kwa kweli mtu asikimbilie ndoa. Mtu mnajuana kwa barabara na haujui tabia yake, aje sasa muoane surely? Saudi Hola akasema hello everybody, nimechelewa ama niko fiti? Saudi Hola uko fiti sababu msichana hajaingia, ndo tunataka kumleta, nasikia ako pale nje amefika. Kadhiora Faith akasema Kiptoo, bona sisi hututumii salamu? Kadhiora, salamu nimekusalimia na nikirudia. Kadhiora Faith, Mungu akubariki penye uko. I think saizi nimekusalimia and for the next video I'll be saying hi to you. Kuna Vivian amesema Saudi Hola karibu. Victor Mohamed amesema ni kweli. Vivian amesema kabisa. Vivian Karakacha akasema Faith say hi sweetie. Masi Ayesa akasema Vivian huyu kwanza nilijua si Mkenya. Watu walikuwa washajua we si Mkenya. Jane, siku hizi Kito unapatana na words, words, words. I don't know inamaanisha nini. Hillary Rotich akasema in, yani ameingia ndani ya show. Vivian Karakacha akasema Masi Waluhya na kuchunguza. Ndio hiyo tunafanya kazi yetu. Saidi Hola akasema Kito, ukipatanisha mimi nawekelea mikono na miguu. Gasdo Ann Kasido akasema hi everyone, tuko ndani ya show. Masi Ayesa akasema Vivian na sisi ndio tuko. Victor Kiplangat akasema wadada wa Kenya jamani, mtese mkaka hivi. Oh my God, mnachezaje? Mtanzania. Bila kuendelea kusoma hizi comments zote, nimeambiwa Msichana amefika na ataingia kwa show, tuone wataongeleshana aje. Juu huyu ameongea side yake akajitetea. Na pia mimi nataka msichana pia yeye akuje aongee mambo yake, though nimewahi muona, si eti mtu sijui, ni mtu nimewahi muona. So pia atakuja kujitetea kwa mambo yake, tuone naye atasemaje. Director ako wapi? Nataka uniletee msichana proper hapa aingie aongeleshane na mtu wake. Ako wapi? Mlete, mlete. Mlete, mwambie aingie. Mwambie here you come. Celine, ingia ndani ya show. Celine, karibu.
Oh, my baby.
Hebu keti wewe.
Mbona baby unanisukuma tena?
Sasa unaniita
Bro, ngoja kwanza.
Eh?
Kaa tu chini, kaa chini, kaa chini tu, kaa hapa. Kaa hapa Celine, kaa hapa. Hatuja okay, kama hakusema anataka kukuongelesha, atakuongelesha. I think we are here now. Usijali, atakuongelesha tu. I think nitakupea hizi mbili.
Yeah.
Usishindwe ni za nini, juu nilikuelezea mambo inaendelea namna vipi. Wacha ikaa hapa na hii ikae side nyingine.
Nielezea.
We have here a man from Tanzania. Man from Tanzania. I think unamjua.
Namjua.
Unamjua. Ni nani kwako?
Oh, huyu naweza sema ni ex.
Unaweza sema ni ex.
Eh.
Huyu Celine, huyu unaweza sema ni ex.
Si ndio, si ni ex.
But si mtu wako.
Si mtu wangu. Alikuwa.
Alikuwa mtu wako.
Eh.
Alafu kukaenda aje?
Sasa mtu, unajua ni tulipatana na huyu.
Eh.
Alikuwa na maneno kwa mdomo.
Alikuwa na maneno kwa mdomo.
Eh.
Akakuingiza box.
Akaniingiza box. Acha tuseme hivyo.
After alikuingiza box.
Sasa after ameniingiza box, ilifika place after tumekaa kaa kwa relationship tukaona tu ni vizuri tukaanishe.
Oh, after mumedate date hivi mkaona mkaanisha.
Eh. Unajua mwezi patana na mtu na eh.
Na mwanze lazima mlikaakaa kidogo hivi ndo mkafika mahali.
Tulikaa kaa.
Ningependa kuuliza huyu jamaa before mwanze kukaa na yeye, mlidate kama miezi ngapi ndo mkuje mwanze kukaa na yeye?
Almost 8.
8 months ndo mkaanza kukaa na yeye.
Yeah.
Na venye mlianza kukaa na yeye, mapenzi ilikuwaje for the first time?
Mapenzi ilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini ilifika place nilipata mtoto.
Ulipata mtoto wake?
Eh. After kupata huyo mtoto, huyu ilifika place like alikosa job, lakini alikuwa anajaribu, anaenda anakuja na chenye amepata. After that alisema anataka kwenda kwao.
Sasa okay. After mmepata mtoto ndo alikwambia anataka mtoto wako alikuwa amefikisha 3 months.
Eh, amefikisha 3 months sasa. Eh. Akasema anataka aende kwao. Nikamuuliza aje, huku si unapata yetu ya kukula na ya nyumba. Sasa unaenda kufanya nini? Alibisha na akaenda.
After alikuambia anataka kwenda kwao, ukamrelease akaenda.
Sikumlist tuseme ya uzuri, ni vile aliforce.
O, mlikosana akaforce issues, akaforce, akaforce, ndio yeye akaenda Tanzania.
Eh. Eh.
Aya, ndugu yangu ndarudi kwako kukuuliza. Wewe unasema hapa mambo wewe uliomba ruhusa ukienda Tanzania.
Niulize. Eh.
Mwanadada hapa anasema you forced issues ya wewe kutravel kwenda Tanzania. Ni uongo ama ni ukweli? Before ongea tu ukweli. Venye ulienda Tanzania, uliomba ruhusa ama you forced the issues?
Kiukweli bro, unaona ukiwa kwa nyumba kama uko na mwanamke wako, lazima mtaongea maneno, mengine mtashikana, mengine hamtashikana. Ila kiukweli kabisa nikwambie, mi nilijaribu kuongea sana na mpenzi wangu mzuri huyu ambaye anaitwa Celine.
Mkaongeleshana.
Tukaongeleshana sana vizuri, lakini
Celine, ni ukweli mliongeleshana?
Tuliongeleshana lakini hatukuelewana. Unajua kuongeleshana haimaanishi kitu.
Hamukuelewana.
Shida inakuja hapo.
Mtu anaweza ongea lakini si eti mumeelewana.
Eh. Si ati mumeelewana.
yeah.
Endelea.
Sasa ile hali ya kuwa tunaongea, ndo nikamwambia kuwa basi mpenzi wangu niruhusu niende kujitafutia basi hata kama ni huko kwetu kwenye nilitoka, kwa sababu hali yangu huku haijakuwa fiti vile, na isitoshe tuko na mtoto sisi, na mtoto ni mdodo.
Mlikuwa na mtoto, mlikuwa mtoto mdogo, si ndio?
Mtoto ni mdogo.
Aya, saa hizi ndo mmeniambia mtoto saizi ako miaka ngapi?
So
Ako miezi, saizi ako miaka 2.
Ako miaka 2. Mtoto ako miaka 2. Na wewe ulimwacha ukaenda akiwa na miezi ngapi?
yeah,
Miezi
Miezi
miezi 3.
3.
3.
Ehe, tuendelee. Eleza.
Unaona sasa,
Director, tuko sawa? Naona ni kama kamera imeweka watu kando kwako. Ama umeset? Endelea kuongea, ndamsaidia.
unaona sasa bro, sasa Nilivyokuwa namuelezea mpenzi wangu ili niweze kutoka niende nchi ya pili Tanzania. Basi alikuwa ananielewa, lakini sasa maneno mengine akawa hataki kunielewa, anapenda yeye nisiende, nibaki hapa.
Ubaki hapa.
Nibaki Kenya, lakini sasa ikanibidi mimi niende. Unaona? Sasa ndo nilipofika huko sasa. Ndo nikaanza mashughuli sasa huku na huku, huku na huku. Sasa ndo niliporudi hivi, ndo nikasikia tetesi ya kuwa huyu mwanamke wangu ako na mwanaume mwingine. Sasa nikashangaa kwani iliendaje endaje mpaka akaolewa huyu nini huyu mwanamke wangu.
Ukapata Celine ameoleka.
Nikapata Celine alioleka sasa.
Kuna penye unakosea, si mwanamke wako.
Si mwanamke wako.
Unaona?
Akuite nani?
Anafaa niite Celine.
Akuite Celine.
Kiukweli venye anaongea
Hey, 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 hey.
iko na uwezekano wa kuwa anaweza kuongea hivyo, ila mimi venye nimezoea, basi mi nimezoea kumuita mwanamke wangu kwa sababu alikuwa mwanamke wangu huyu, ingawa nilimwacha kwa hali ya kuwa hataki niende, lakini sasa bado mimi nakumbuka kuwa ni mwanamke wangu. Unaona, sasa nilipofika nikasikia kuwa basi mwanamke wako aliolewa wewe, aliolewa na mtoto. Sasa
Watu wakakwambia mwanamke wako ameoleka na mtoto.
watu
Of which ni Celine ameoleka na mtoto.
unaona, na mtoto.
Na mtoto ni wako.
Unaona. Sasa nikafikiria nikasema
Nataka unitolee kitu hapo. Inani disturb mind sana.
Sasa ikabidi nikasema sawa. Sitaizuia sana kwa moyo hii kitu.
Ndio ukanitafuta.
Ndo nikakutafuta sasa kwa nini kwa simu, nikakucall mpaka ndo nikafika sasa ili utuunganishe na huyu mwanamke.
Aya, sasa kukuuliza Celine swali langu si kwa ubaya. Wewe saa hizi ukiwa hapa uko na bwana mwingine?
Mimi niko na bwana.
Umeoleka?
Nishaoleka.
Ushaoleka.
Na mtoto wangu anatambua ni bwana.
Anatambua ule kama babake. Atambui huyu kama baba.
Atamtambui.
Aya, reason ya huyu mtoto kutambua ule kama babake ni gani?
Reason ni mingi, lakini ya kwanza Sasa shida ya huyu alitoka huko akiwa na miezi 3, si ndivyo?
Atupee hizo reason mingi hizo ndo sisi tujue mambo yako.
Aliacha sijui kama nguo 10 kwa nyumba.
Akaacha nguo 10.
Mimi mwenyewe siko na manguo.
Za huyu, zako ama za huyu?
Za mtoto.
Za mtoto akaacha nguo 10.
Zangu zilikuwa hadi ulikuwa unaibika kutoka nje.
Wewe unaibika kutoka.
Juu yani kila mtu akitoka hapo nje hadi kwenda kwa duka, kila mtu ashakuangalia.
Ashakuangalia. Yaani huyu mtoto sijui nini.
Huyu ni mtoto, ako na mtoto like
mtoto ako na mtoto. Okay, kumaanisha ulipata mimba ukiwa shule ama?
Okay, mimi huyu akinipata nilikuwa shule.
Ulikuwa shule.
Lakini nilipatana na yeye nikamwambia mimi nimetoka zangu.
Zako. Yaani it's like oh, hamkupatana siku ya shule.
Haiko, tulikuwa tushafunga. Sasa unaona aliongea tu vizuri.
Mkasikizana.
Tukasikizana.
Sasa alikupea mimba ukiwa shule?
Alinipea nikiwa shule. Sasa ikabidi niache masomo. Kumbe kwenda kwake ni kama hey, mateso tupu.
So okay, wewe ushaoleka and this man anataka akuombe msamaha mrudiane. What is your take? Anataka mrudiane na wewe unasema ushaoleka.
First thing.
Na before tuendelee, tuposie pale, nipitie kwa comment section nione watu wanasema namna gani. Hapa watu wamemwagika kwa live chat kama takataka. So nataka nipitie kwa hizi live chat nijue watu wanasema namna gani. From there we post from there. Wewe unasemaje sababu ye anataka mrudiane? Ndo mimi nianze kuongea. Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Let me start from hapa. Vivian Karakacha kwenye amesema Masi Waluya uchunguza. Saudola akasema Kito ukipatanisha hizo nilikuwa nimesoma. Wacha nianzie hapa kwa Daddy's Girl. Daddy's Girl hi to ka hey, Kuduzo. Kuduzo na nini? Kuduzo. Oh, alifaa aseme hi Dukas do. Mohamed amesema Kito, ebu leta Celine ndio tujue vile tunaweza ongea. I think Celine ako kwa seti saa hizi. Gaston anasema Victor Yamney. Kadhiora Faith amesema kwani kuna patanisho live huku? Yes, kuna patanisho live huku manze, kakitu kanatamba. Masi Ayaya akasema Kito, director are you okay? Are you okay? Masi Ayaya akasema Kito, huyu naye ako na wasiwasi. Mgani ako na wasiwasi? Kuna mtu ako na wasiwasi hapa. Victor Kiblangat akasema Kasdo, achaneni nenyo. Daddy's Girl akasema ndo kuingia. Welcome sana Daddy's Girl. Kadizo, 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 Kasdo ama Kadizo. Kadiso, Karakacha sema. Wacha niangalie comments mrefu mrefu zenye zinaendelea zinahusikana na mada.
Mada ya siku yetu ya leo. Karakacha Kasdo huku kuunganisha. Karakaja ho. Hey, hey, hey. Nitasoma Vivian 001. Sasa sweetie Kamonde uko aje? Daddy Skull, mimi hata kama tumekosana nitakupea tu hug juu haiwezi ni affect. Hug haiwezi ku affect, unaweza peana tu hug, lakini daddy's girl si wote wanaweza peana hug. Vivian Karakacha akasema nimeona. Gazda akasema daddy's girl uko aje? Jenny wa Jenny amesema wa. Flora 001 akasema poa sana Vivian. Kiplangat akasema that is the great welcoming the TZ boys in Kanairo, the city of Africa. Kaka, tafuta pesa sasa unakuja na milioni 2. Hey, hapo umeambiwa kuja na milioni 2. Kadhora Fate akasema huyu dem awache kiburi, wazee wapatikana kwa urahisi, hawapatikani kwa urahisi, lakini anasema ashaoleka. Huyu demu ameoleka, sasa yako na bwana mwingine, mjue hivyo. That is the reason why mseme eti ako na nini na kiburi. Kasdo, umeona vile OCS ana change wanaume juu ya pesa, ana change wanaume wamama, oh, wamama juu ya pesa. Okay. Mohamed Kito, naweza sema huwezi kataza mtu kwenda kwa wazazi yake, but kukaa for 4 months bila kuona familia yako, hiyo ni kama una haja na familia yako. Sasa hebu nikuulize before hizi comments ni mingi na nikisoma stories zenu zitarudi chini. Wakati kuna mahali umeniambia mimi sasa wewe ushaoleka saa hizi.
Eh, nishaoleka.
Uko na bwana mwingine. The last time huyu jamaa alikutumia pesa ya kusaidia familia yako ilikuwa lini?
Hiyo hata siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka.
Juu hadi simu kutoka ende. Wiki za kwanza tuliongea vizuri. Mwezi ukaisha. Kutoka hapo mimi sijui nini happen. Hadi simu hakuwa anashika masaa zingine na credit ni yangu. Haikuwa inashikwa. Sasa ilikuwa hadi unashangaa kwani wewe aliamua aje? Sasa unaona hata huko kama ni wewe ujilishe kwa hiyo kiatu utaona tu eli tu move on. Kwa sababu unapigia mtu simu ashiki, user busy. Sasa unaona ikabidi tu ni move on.
Unampigia simu hashiki, mara yusa busy. Ehe, tuendelee, sema tu, sema tu, sema tu.
Yeah. Sasa ukaona nikasema tu acha tu ni move on.
Ndio wewe uka move on with another guy.
Eh, mimi nili move on. Yeah.
Bro, madam wako anasema ali move on. Wewe sasa utafanyaje sababu yeye ashapata mtu? Wewe utafanyaje?
Sasa Kito, unajua sababu maalum ya kukutafuta wewe bro ni kumaanisha kuwa unipatanishe na huyu mwanamke wangu.
Kaa tu bibi yako unakata.
Ni kumaanisha unipatanishe tu na huyu mwanamke wangu. Hilo ndo ni sababu kubwa sana ambayo imenifanya mimi nifike hapa.
Ukuje.
Yeah.
Wewe kenye unataka nikupatanishe. Celine, kama hata ulioleka. Okay, ni nini kenye huyu mwanaume alikufanyia ndo unaona huwezi rudia huyu jamaa? Si tunaharibu ndoa yako, but pia mwenyewe unaweza jieleza.
Sasa
Nini kenye huyu mwanaume alikufanyia unaona huwezi rudia?
okay.
Ndio ushaoleka. Uko na bwana. Mtoto ako wapi sasa?
Sasa ako na babake.
Mtoto ako na babake. Of which this is the real father and that is one is a caring father.
Unajua kunasemekana baba si mzazi, baba ni mwenye analea.
Baba ni mwenye analea. According to you sasa.
Yeah, according to me.
According kwa masiku za siku hizi, baba si wa kuzaa.
Eh.
Baba ni wa kulea. Bro, baba ni wa kulea.
According to me.
Umeilea mtoto?
Kiukweli sahi mimi niko tayari kulea mtoto kwa sababu wakati nilikuwa nimeondoka, basi nilikuwa sina bro hata chembe ya pesa ya kuweza kumtumia mke wangu. Na mke wangu mi kiukweli nampenda sana. Hata licha ya kuwa sikuweza kumtumia pesa, hiyo nilikuwa sina, lakini sasa hivi venye nilikuja, ni kumaanisha basi nilijipanga poa, naweza kuishi na familia yangu. Lakini sasa mke wangu ndo nimemkuta ni hivi sasa ameshaoleka.
Okay.
So
Mimi sasa kitu kenye naweza kuambia, nitakupea dakika 10 umuongeleshe mke wako.
ya haina shida.
Muongeleshe. Wewe naye pia muongeleshe. Ndio mimi natoka hapa nakaa pale na director wangu. Sawa?
Ya vizuri sana.
Muombe msamaha venye unataka. Mambo yako yote mlilie. Tafadhali, nimewapea space. Ongelesha naye, niko kando ya kamera.
Kiukweli Celine, mbona mi naona ni kitambo tuliachana, lakini sasa kwa akili yangu potofu ambayo ilinifanya nikaenda na nikaenda kabisa bila kukumbuka.
Oh, bila kukumbuka na saizi unataka nikurudie, si ndio? So hata saizi utakumbuka bado.
Yeah, sikia basi mi bado naongea. Utaongea tu, unajua ni moja moja kuongea. Usiwe na haraka. Ni unisikilize kwanza alafu ndo uongee. So, unajua ni kitambo mimi ambapo niliondoka, lakini sasa sikuwa na kitu na nilikwambia kabisa mi naenda Celine, lakini nitarudi. Vumilia tu na mtoto, lakini ile siku yenye nitarudi nitakuja kuenjoy. Lakini Selina sahii nakukuta uko na bwana mwingine. Sasa Selina itakuwaje?
Acha nikuulize kwa hapo kwanza.
Hmm?
Umesema aje? Ati ulikuwa unataka tuvumilie na mtoto, si ndio?
Eh.
Ulikuwa umeniacha nikiwa na kazi wewe?
Nilikuwa sikukuacha ukiwa na kazi, Selina.
Na ulikuwa unataka nitoe pesa wapi ya kulisha mtoto mimi mwenyewe?
Yeah, unajua venye nilikuacha wakati ulikuwa hauna kazi. Mi nilitarajia tu kwenye nitaenda kupata kazi na bado nikuhudumie hivyo hivyo kwa simu. Lakini nikaenda kukosa otherwise kabisa kwanza ndo nikapata kazi baadaye, Celine. So ningependa unisamehe basi ambayo nilifanya mwanzo. Tuweze kurejeana mi na wewe.
Mi siwezi kusamea. Siwezi kusamea. Hiyo ni kitu yenyewe ungekuwa unajiambia labda bibi yangu ako na mtoto, acha nimtumie hata kama ni ya supper. Ulifanya nikafungiwa nyumba,
Yeah.
manguo zilikuwa kwa ndani. Sasa hapo si ndio nilienda kutafuta kazi, nikapewa na kafresh ya nyumba. Ulifanya hata mimi nikuwe bot.
Okay, yote tisa, Celine.
Na hufai kunishika hadi.
Celine, sikia basi nikwambie tafadhali sana kwa sababu najua nilikukosea mimi na mwanadamu huwa anakosea mara tatu. Ingawa nilipitisha mara tatu, lakini mi jua tumetoana wapi.
Hakuna kwenye tumetoana kwa sababu unaona wewe ungekuwa tu mzuri, ungekuja useme iko hivi na hivi na hivi. Nimekosa kazi kwetu. Huku si tulikuwa tunakula ukiwa.
Okay,
Si ungerudi tu huku.
cheki Celine, unajua pale hata nilienda, mi nami nilikuwa sitarajii. Ni venye nilikuwa natarajia naenda kwa sababu ni kwetu, lakini venye nilienda kuona different. So nilikaa bila kazi kwanza pia mimi. So sikuwa na otherwise ya kuwa na pesa ya kukutumia nini pesa ya mtoto. Hiyo nilikosa kwanza, unaona.
Na nikuulize swali.
Wakati sasa ndo nilikaa kando nikapata kazi, hii nimerejea. So ningeomba unielewe basi ili turudiane kama zamani.
Hapo mimi siwezi kuelewa.
Celine, please.
Ah, usinishike hapo, mimi siwezi kuelewa kitu ya kwanza.
Sasa Celine utanielewa vipi Celine?
Wewe unajua nikuulize swali.
Hmm?
Ungekuwa mzuri, ulikuwa unataka niende wapi kwanza na mtoto? Na ni mdogo.
Kiukweli Celine, mi hata kama nilikuacha wakati sikujua uende wapi, ila nilikuwa natarajia penye naenda nitapata kazi na nikutumia doo, ila nikakosa Celine. So wakati sasa hivi venye nimerudi na kuona uko sawa na mtoto, basi mi nafurahia, mbona usinisamehe basi tukawa kama zamani. Please Celine, calm down man.
Siwezi kusamehea na uache kunishika, acha kunishika.
Nisamehe basi venye nilikosea, please.
Hebu acha kunishika.
Celine,
Hufai kunishika.
Celine, please. Mi nilikukosea na mi ni mwanadamu.
Keep a distance. Ehe, ukikosea huko unajua. Huko unajua.
Sasa unajua mtu mwenye anakosea mwingine huwa hajui, lakini Celine mi nimekiri makosa yangu. Ningependa unisamehe basi turudi kama wapenzi wa zamani.
Hata huyu angejua angeniita, ningejua ni wewe.
Please.
Singekuja hadi. Hebu acha kunishika.
Lakini mi nimemwita huyu juu ya usaidizi Celine, atuunganishe na wewe. Juu mi nimejua kabisa
Ningejua singefika hapa.
ya basi poa.
Kama acha
Hello.
Cheki Celine, ningeomba unisamehe basi
kunishika. Acha
Hello.
Celine.
kunishika.
Celine, kwa hiyo unasema hutanisamehe tena sahi?
Yvonne, niambie.
Sikusamehei.
Kwa nini sasa Celine? Na nimejieleza kwako. Ama unapenda mtoto nini apate malezi ya babake mwingine mbali na mimi?
Na kam, hebu kata simu kidogo niko live na kam tu sahi. Eh, niko live kata na kam.
Ah, ako si ati hayuko, ako na anampenda sana.
Hmm? Hata kama anampenda.
Hata saizi amebaki na yeye.
Hata kama anampenda, lakini mimi ujue mimi napenda mara ngapi mtoto. Huyo ni mtoto wangu.
Ungekuwa unampenda, ungekuwa unasimamia kila kitu.
Hmm?
Ungekuwa unasimamia kila kitu wewe.
Sasa nimekuja Celine, si unielewe basi. Mimi nitatake care ya mtoto na wewe.
Siwezi kuelewa, hiyo ndio kitu iko. Siwezi.
Hmm?
Siwezi. Hadi siwezi kusamehe.
Sasa Celine unasema hutanisamehe kabisa yani.
Siwezi, acha kunishika.
Hmm? Nisamehe basi Celine. Mimi nimejileta juu yako.
We, Kito, hebu toa huyu mtu hapa.
Please Celine. Ningeomba unisamehe basi.
Acha kunishika.
Celine, mimi niko chini yako.
Acha
Ongelesha nini tu Celine?
Tafadhali sana.
Hata nikikuja, okay, nitakuja tu, acha ajitetee, nitakuja tu.
huyu mtu anafaa tolewe hapa hadi.
Nitakuja tu.
Celine, si unielewe basi penye nimekwambia mimi Celine unasema basi mimi nasumbua.
Juu anasumbua tu. Ah, acha kunishika.
Sasa mimi niongee nini tena?
Huwezi ongea bila kushikana.
Hmm?
Huwezi ongea bila kunishika?
Naweza kuongea bila kushika, lakini nashindwa mimi, sema mimi nikikaa karibu na wewe najisikia nikushike tu kama zamani.
Unajisikia kama zamani.
Mpenzi wangu.
Hizo miaka 2 ulikuwa wapi hizo?